Yaani unafanya ufuska ofisini, kazini, na umempa mimba mfanyakazi wako, alafu unaniambia siwezi kuja kazini eti una stress ya ndoa. Hivi ndoa yako ina maana gani katika kazi yangu mimi? Eh?
Tajiri, mbona masikitiko tena?
Yaani umenisikitisha sana. Unajua unaweka hela sehemu ambayo ni hatarishi. Yaani nimepata akili hapa ya kukufungulia account kwenye benki ambayo unasimamia pale. Nasubiri nikufungulia account pale.
We, baby kweli?
Yeah, na pale sasa hela yako kama unakuwa unaweka inakuwa inapata ongezeko. Ni tofauti na hivi unaona hela tu unaweka weka. Yaani cha msingi na muhimu pale pesa yako unatakiwa usiitumie. Yaani hiyo uwe unatulia nayo. Alafu kama utaniamini, utanitrust, basi ni kitu cha kawaida na kuwekea katika akaunti ambayo itakuwa inakupa ongezeko kila baada ya mwezi.
Tajiri, inawezekana kweli eh?
Inawezekana. Ila sasa katika hii nchi mimi ndo natakiwa nitoe kibali peke yangu kwenye nchi hii, na hizo akaunti nafikiri hata 100 hazifiki. Mara ya mwisho nakumbuka nilifungulia Patrick Mwamba, Patrick Mwamba kutokea Kenya yule jamaa. Na yule jamaa aliweka kama milioni 900 hivi. Kama milioni 900, alafu ile akaunti kwa mtu kama wewe unadunduliza vihela vyako hivyo vimia mia mia mbili hivi. Pale baada ya miezi mitatu kila unavyoweka inakuwa inapata ongezeko na unatoa baada ya miezi mitatu.
Kwa hiyo kama hii hela ya kupoa kwa miezi mitatu inaingia shilingi ngapi?
Kwa nini shilingi ngapi?
Hii ni 337,000.
337,000. Alafu unajua hivi vihela vyenu vidogo vidogo hivi 337,000 ni sawa sawa pale kama milioni 1. Sasa mbona ndogo? Yani kama unapata kama milioni 1, milioni 2 hivi. Kama milioni 2 hivi, kitu kama hicho.
Sasa baby, nilikuwa nauliza. Mimi nimeweka hii kiasi hichi cha 337,000. Hiyo hela ambayo inaongezeka kwa juu inatokea wapi?
Unajua siku kitu ambacho wewe ukijui, mpenzi wangu baby, pale mimi ndo kila kitu. Kwa maana zile faida na hasara zote mimi nazijua, lakini faida na kwa nikishajua sasa imepatikana kiasi gani, nagawa sasa katika zile akaunti ambazo mimi nazisimamia kama 100 hivi. Kumpa milioni 100 Patrick ni kitu cha kawaida, milioni 200, 300 hizi kawaida. Na wewe baby milioni 5 hivi, milioni 6 si vitu vya chai tu, mbona ni hela ndogo? Yaani wewe unajipa wasiwasi, ni hela ndogo. Milioni 5, milioni 6 ni hela ndogo sana kwangu mimi.
Yaani nashukuru Mungu alivyonikutanisha na wewe. Mimi nina bahati baby. Tajiri!
Nani sikizani?
Jamani.
Naam, naam.
Maiko mbona hapatikani jamani, Maiko hapatikani.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Mimi najua namba moja tu. Hapatikani. Michael. Naita.
Bosi, nakuomba unisamehe mzee. Nakuomba unisamehe sana.
Nikusamehe kwa kitu gani? Ofisi yangu umeifanya ndio eneo lenu. Eh? Na mikutano yenu ya kijinga ya ufuska.
Mkeo alisema anataka kupresent proposal. Naambiwa kumbe yalikuwa au kilikuwa kikao cha mambo yenu ya ndoa. Haya yote nayajua, lakini nilikaa kimya tu. Kimya tu. Nikawa nawaangalia. Nawaangalia. Sasa na leo na jana, yani umethibitisha kwangu kwamba kumbe ulikuwa unanipima. Unanipima kwamba unanimudu, kwamba unaweza kunimudu mimi.
Salama sana Sikuzani mpenzi wangu, baby baby. Hali yako?
Poa. Unajua Michael, pale ninapoikaga hela sizioni. Nikasema labda umezichukua zile hela, umeenda kunifungulia akaunti kama ulivyosema. Sasa nikasema kwa nini umechukua hizo hela bila kukubaliana?
Ah, mbunge wangu. Ah. Kiongozi nisamehe sana, niko hapa. Waambiwa kuhudumia hapo. Ehe, bili yako nitakuja kulipia mimi. Namalizana na simu tu mara moja. Haina shida, haina shida. Samahani kiongozi. Baby Sikuzani. Na unajua niko na appointment Dodoma huko. Sasa nafikiri wabunge washaanza kuingia hapa.
Ina maana upo Dodoma?
Yeah, niko Dodoma hapa. Nimepanda ndege ya asubuhi na spika wa bunge. Si unaona nilikuwa sipatikani?
Kwa hiyo ukiwa kwenye ndege huwa mnazima simu eh?
Ah, unajua tukiwa angani kule mawasiliano yanakuwa hayapatikani. Oh, mwambie spika wa bunge nakuja. Kuna simu muhimu nayo namalizana nayo. Tafadhali sana kiongozi wangu. Sikuzani baby. Mke wangu, nakuomba uzungumze haraka haraka kidogo kwa sababu nafikiri spika tayari kashaanza kumaindia. Natakiwa kuingia ndani.
Sawa mpenzi, nilikuwa nauliza zile hela unazo ama?
Sasa kijana, naomba unisikilize kwa makini. Mimi Andrew, hata kama angekuwa mama yangu anachezea chezea kazi yangu, ningemwajibisha kama ambavyo ningemwajibisha mtu yeyote.
Baba, nakuomba unisamehe na kuahidi haitoweza tena kujirudia.
Siku nzima leo nazunguka na Adrian, anakusaidia majukumu yako. Wewe umejikalia tu hapa. Pwa! Na mpaka sasa hivi kwenye night dress. Sawa hiyo?
Hapana bosi, sio sawa.
Shika. Shika.
Na mimi nilizichukua zile hela mpenzi wangu. Na unajua tulivyozungumza nikajua tayari tushakubaliana. Sasa mumeo alivyoingia hofu kidogo ikanishika kweli kweli, nikasema nikajiongeza tu mke wangu. Muda ule ule nikamwambia keshia kuwekea hela yako kwenye account na nikamwambia kuongeze kama 100,000 hivi. Nafikiri kutakuwa kama na 487,000 hivi na puzu puzu baby.
Kweli baby?
Kweli, kweli kabisa.
Unajua Lazizi, hizo hela nimezipata kwa tabu sana. Ndio maana zinatakaje kunitoa roho.
Ah, sasa Sikuzani eh. Wewe unavyoniona mimi ni mtu mwenye shida na vilaki laki na 30 sijui 300,000 hivi. Yaani mimi sio mtu wa hivyo unajua eh. Wewe unafikiri hivyo vihela vidogo dogo mimi nina shida nao? Kama huna imani na mimi niambie nikurudishie hela yako basi.
Ah, hamna Lazizi bwana. Usifanye hivyo. Hata hivyo mimi sina haraka nazo hizo hela. Usikasirike bwana.
Usikasirike kipenzi.
Ah, yani unanichukulia poa, yani unaniona kama vile ni mtu ambaye ana shida shida kwa sababu sijui nakuja kwako sijui nini. Mimi sio mtu wa hivyo jue. Unajua unaweza ukanichukulia poa ukaona kwamba labda hiyo hela, mimi kwangu hiyo sio hela kabisa.
Aya, nimekuelewa Lazizi.
Sasa nisikilize mpenzi wangu. Hapo sasa ninachokushauri, kama utakuwa na pesa nyingine ambayo utakuwa unapata, uwe unatuma ili mradi kule akaunti yako iwe active. Kila siku unavyotuma zile hela na utapata ongezeko la mara tatu zaidi ya ile ambayo utakuwa unaweka.
Fungua uisome hapa hapa.
Baba, umenifukuza kazi?
Nimekuelewa Lazizi. Kama hapa nina 70,000. Naweza nikaziingiza kwenye account, si inafaa hiyo hela inatosha kabisa.
Sasa hiyo unakuwa upate nao shida wewe. Mimi saizi naingia kwenye kikao, nafikiri nikitoka kwenye kikao nitakutumia namba ya keshia ambayo utakuwa unatuma moja kwa moja kwa keshia.
Sawa Lazizi.
Na unikumbushe sasa, kwa sababu unajua nina mambo mengi, vitu vingi, nasimamia mambo mengi katika hii nchi. Kwa hiyo ukiniacha dakika 3 tu nitakuwa nishasahau kabisa yani. Kwa hiyo unatakiwa unanikumbusha kumbusha ili nikutumie hiyo namba ya kutuma hela. Unanielewa mpenzi wangu sikuzani?
Aya, nimekuelewa mpenzi. Kazi njema.
Mheshimiwa, mheshimiwa. Samahani mheshimiwa, nisubiri waziri wangu. Natamani tuingie wote ndani. Samahani sana. Ameisha. 70. Ameisha.
Jamani, mbona huu mtaa utanikoma mie? Najiona kabisa nitakavyokuwa tajiri. Mahela yanamwagika humu ndani. Nasikia raha. Nasikia utamu.
Ningekukuta umelewa pombe kama nilivyofikiria, barua hii ingebaki mikononi mwako. Sasa nakupa onyo, ukirudia tena sitakuwa na porojo na wewe. Kuwa makini, umeelewa?
Ndio baba, nimekuelewa.
Hilo jina la baba huwa siitwi na watu wapumbavu.
Kimbinyi vipi?
Ishapigwa 2000 hapa ndugu yangu Adriani hapa.
Mtoto wa kiume unalia shilingi 2000 kweli?
Adriani, hiyo 2000 yangu si ningeongeza vitu vyangu hapa nikapiga yani niendelee ku
Pambana wewe, acha kulia.
Adrian, hata ujinga bana. 2000 unaiona ndogo. Da.
Kimbinyi.
Hmm?
Kimbinyi.
Eh?
Kimbinyi.
Adrian. Adrian.
Kimbinyi.
Adrian utaniua. Utaniua Adrian.
Kimbinyi.
Adrian utaniua. Au achacha tu.
Eh?
Endelea tu.
Kimbinyi.
Adrian. Adrian. Jamani.
Umechoka?
Endelea tu.
Kimbinyi.
Adrian. Asante.
Kimbinyi.
Asante Adrian.
Kimbinyi.
Asante Adrian.
Kimbinyi.
Umekosea sana. Yaani umekosea big time.
Nikwambie kitu John. Yaani mimi kwenye issue hiyo najiona niko sahihi kabisa kwa sababu sioni kama kuna kitu chochote nimekosea. Mimi niko sahihi 100%.
Fo jamaa kuna muda yani ni mshikaji wangu lakini kuna muda unajionaga sana mwanangu. Yaani unajikuta sijui mtu smart sana hivi.
Huo ni ukweli kaka, niko sahihi sana.
Sikiliza. Mimi kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani?
Kwani hujasoma message yangu nimekutumia?
Sasa umenitumia message ya ujumbe huo Bibi Kizero uliofumaniwa naye.
Sasa ndio jambo hilo lenyewe. Mimi nataka uende kwa Alice ukanitetee brother mpaka nieleweke. Naomba unisaidie.
Hivi unajua John wewe hauko serious.
Ndugu yangu.
Kimbinyi.
Eh?
Kwanza wewe ni noma.
Ha?
Yaani wewe, wewe ni noma.
Mm.
Nipe hizi hapa. Wewe ni noma.
Ha?
Nakwambia wewe ni noma.
Imekuwaje kwanza huko Adrian mzee? Eh?
Mambo yako mukide.
Mukide.
Mukide. Mukide.
Mukide. Eh? Kweli?
Nisikilize nikwambie kitu.
Sasa imekuwaje kwanza huko mzee wangu? Hmm?
Yes, hilo ndo swali sasa.
Hey.
Leo mzee kanitamkia zaidi ya mara 4.
Bosi wako?
Yeah. Kaniambia lazima nirudi kazini. Saizi mimi na mzee mambo yote yako safi, tunasema mukide, mukide, mukide.
De. Mukide. Mukide. Hiyo safi sana, safi sana. Na nilikwambia ndugu yangu utatoboa.
Kimbinyi, mimi sina shaka na wewe.
Eh?
Huu ndo wakati wako sasa.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Mimi nakwambia huu ndo wakati wetu.
Mungu wangu. Sasa nikwambie nini? Leo nalewa. Unajua kulewa? We, leo nalewa. Leo ni gambe mwanzo mwisho, gambe gambe mpaka watu waje waninyanyue ndugu yangu. Ba.
Mambo yatakuwa mukide, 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 mukide.
De Mukide. Mukide. Adrian, Mukide. Mukide Adrian. Utaniua wewe baba.
Hivi kwanza ilikuwa kuwaje ukafumaniwa na mwanamke mzee?
Unajua stress ukichanganya na pombe, alafu unajua Alice bana, kusema ukweli ananichanganya sana. Yaani mtu unaweza ukajikuta umefanya kitu ambacho hata hujatarajia. Lakini all in all, naomba uende kuongea na Alice.
Hivi wewe una mpango gani na Alice?
Alice, mpango wangu kumuoa.
Uongo. Yaani wewe ni uongo kabisa.
Sasa uongo kivipi? Yaani mimi nataka kumuoa Alice, usibishe brother. Eh?
Hivi John, ukumbuke kwamba wewe ndio uliniambia kwamba hujui kati ya Alice na Rita maana wote wamekuchanganya. Hujui muoe yupi? Sio wewe.
Sasa Rita ni mke wa mtu, alafu mimi na Rita tushaachana mbona? Rita hawezi kumfikia Alice. Yes.
Sasa mbona wewe ueleweki? Hivi unajua kabisa siwezi kukuamini siku hizi.
Hebu niamini, mimi nataka kumuoa Alice. Naomba unisaidie kwenye hili issue. Kaka nakuomba. Naomba unisaidie. Nakuomba. Nakuomba, nakuomba, nakuomba.
Nimekuletea zawadi mume wangu. Nimekuletea hii t-shirt. Umeona hii t-shirt? Kwa sababu kwanza nakupenda sana.
Sijui nibadilishe hii.
Ronald,
Naam.
ina maana umeshindwa hata kuheshimu hii nyumba ya familia. Anayestahili kukupa zawadi wewe ni huyo mwanamke alokuwekea hayo malipstiki hapo shingoni, na mahaba yakawazidi mpaka akasahau hereni yake kwenye nyumba yangu.
Yoni.
Ulimwamini akasaliti, ukasamehe, akafanya tena na tena na tena.